Oh yes, Nedy Music bwana ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanapendwa sana na watoto wa kike. You know what?
Samboy bana, Nedy Music hivi karibuni nilisikia mtu ambaye anachambua sana masuala ya Bongo Flava akiniambia kwamba Nedy alikuwa anafanya vizuri sana kabla hajaingia PKP.
What?
Alipoingia PKP eti ndo akadrop.
Ndo aka oh,
But anyway, mimi nilimjua Nedy kabla ya PKP, nikamjua pia Nedy zaidi baada ya kuingia PKP. So basically siwezi kujudge. Anaendelea kufanya vizuri kama msanii. Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza naye kuhusiana na rekodi yake mpya featuring Ruby, na kwamba anatajwa kwamba ndo msanii ambaye amemrudisha tena Ruby kwenye ile peak ambayo aliipoteza Ruby.
Kwenye Pick
Lakini pia kwenye ENEWZ anazungumza kuhusu kujitoa Pose kwa Pose. Hii ni record label ya Ommy Dimmpoz.
Ommy Dimmpoz PKP.
Na ukifahamu kwamba kwa sasa Ommy Dimmpoz sasa hivi bosi wake ni Alikiba, si ndio?
Ehe, kwa hiyo miss kwamba na ngoma yake hamna lebo ya PKP pale.
Kule Rockstar 4000, right? Yes, na kwenye video yake mpya utagundua kwamba ile chata ya PKP Pose kwa Pose pia haipo.
Haipo tena.
Basically unaweza kupigia mstari juu kwa juu kwamba labda ameshajitoa PKP, ila tunaweza tukapata uthibitisho kutoka kwake mwenyewe leo kwenye ENEWZ.
Yeah.
Mi nafikiri hapana, kwa sababu huu ni wimbo wangu mimi na sio wimbo wa kusema kwamba ni Ruby. Unajua nimefanya na Ruby, mi niliangalia nafasi yake na mi pia nikaangalia nafasi yangu, uwezo wake na uwezo wangu, kwa tukaweza kukamilisha nyimbo. Nafarijika na kufurahika pale ambapo naona ni jinsi gani watu wamepokea kazi yetu na wameweza kuipenda, hasa kabisa kwenye swala zima la audio mpaka video wameipokea vyema. Kwa hiyo swala la kumrudisha nalipinga, kwa sababu ni alikuwa ameshafahamika Ruby na watu walikuwa wanamjua kabisa huyu ni Ruby. Kwa hiyo hakuna cha mimi kumrudisha, bali ni tumefanya kazi ya pamoja ambayo watu wameweza kuipokea vyema.
Na wewe ni milele, tusiachane.
Hakuna jambo jema kama mme mwema, hata maandiko ndio yanavyosema. Hani tutunze siri, mimi ni wako.
Mimi najibu niko PKP bado, CEO Ommy Dimmpoz na PKP ipo kama kawaida.
Umenyosha mstari mzuri sana. Pengine sasa watu ambao walikuwa na mtazamo tofauti wanamwona Ommy labda yuko busy na bata na vitu vingine kama hivyo, anashindwa kusupport kazi zako, ungewaambia nini mashabiki?
Mi nafikiri cha kuambia kwamba waendelee kusupport kazi yangu ambayo nimeitoa. Nafikiri nimejituma kwa hali na mali kutengeneza kilicho bora na kilicho kizuri kwa ajili ya wao. Kwa hiyo wao wanatakiwa wanisupport kwa hali na mali na wasiniangushe kwa kile ambacho nimekiandaa, nao wanipe support ya kutosha.
Come closer nijidai, nipe tamtam nami nifurahi. Oh baby baby usiende mbali, sijiwezi mia never lie.